Save the date.
Amen.
Save tarehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Save nini?
Tarehe.
Iandike.
Amen.
Atajenga tukiwa hapa, atakuja siku atashuhudia, atasema namshukuru Mungu, jamani, nilishuhudia nilinunua kiwanja, ndio. Sasa namshukuru Mungu nimeanza kujenga. Atakuja tena atasema sasa namshukuru Mungu nyumba yangu iko kwenye linta. Sasa namshukuru Mungu nimemaliza.
Amen.
Huyu hapa.
Amen.
Na mimi ninachompendea huyu kijana sio mbishi.
Amen.
Unaweza kumfundisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kufanyaje?
Kumfundisha.
Kumfundisha.
Amen.
Yaani ni mtu ambaye anafundishika.
Amen.
Mwambie jirani, fundishika.
Jirani. Fundishika.
Kuna sura ukiiangalia tu hivi, yaani hiyo sura ukiiangalia tu unasema wewe huyu inaanzaje? Huyu mwache. Haleluya. Tena mwingine ukimwambia hebu ninunulie soda, anasema mama anakuja, anavaa viatu, huyu anaondoka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata kama sina hela nina uwezo wa kula vya madhabahuni kwa sababu mimi ni kuhani.
Amen.
Sishindi kununua soda.
Amen.
Lakini ninachotaka ni kumfundisha ile roho ya kutoa. Nataka nimwambukize roho ya kutoa kwa sababu hakuna kubarikiwa bila,
Kutoa.
hakunaga maombi ya kubarikiwa.
Haleluya.
Mwambie jirani yako hakunaga maombi ya kubarikiwa.
Nataka maombi ya kubarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Wakristo tunaomba sana.
Ndio.
Kwenye kuomba tunaweza tukakesha.
Ndio. Amen.
7 kavu, 3 kavu, 10 kavu, sio tatizo.
Yeah. Amen.
Linapokuja swala la kufanyaje?
Kutoa. Kutoa.
Mwingine atakwambia bwana wewe kutoa tu hili kanisa lina michango. Kuna watu wanahamaka makanisa kwa sababu ya michango. Akiambiwa kuna mchango sasa hivi, kuna mchango wa ukarabati, sijui kuna mchango, sijui leo ni Happy Father's Day, tungesema labda tumnunulie baba zawadi. Lakini ukimwambia mtu sasa, wewe kanisa lina michango kila siku michango, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi lakini mimi nikwambie kitu, hakuna mtu alipungukiwa anayetoa.
Siwezi.
Yaani hakuna kupungukiwa kwa mtu anayetoa.
Amen.
Wewe ukitoa 10,000 kwa Mungu, Mungu anakupa 100,000.
Amen.
Ukitoa 100,000, Mungu anakupa 1,000,000.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo roho ya ubahili leo lazima ifanyaje? Kwa sababu hakutakuwa na maana sisi tubarikiwe alafu tuwe na washirika maskini.
Itoke. Amen.
Haleluya. Yaani mshirika ambaye akipata tu na msiba ni changamoto.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Msiba tu ni changamoto. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na unakuta Wakristo tuna struggle sana kwenye kufanya biashara, tuna struggle.
Amen.
Yaani sisi vitu vyetu vyote ni kustruggle, ni struggling, ni struggling, ni struggling, ni struggle. Hakuna kitu sisi tunafanyaga kinaendaga hivi, hakipo. Hakipo. Uzao ni kustruggle, maisha ni kustruggle, sijui ndoa ni kustruggle, sijui kazi ni kustruggle, sijui ada ni kustruggle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba anasemaga hapa, anatoaga ada, analipa kodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akishalipa kodi anamwambia Mungu, umeona nimetoa ada, nimelipa nini?
Kodi.
Kodi.
Mungu aga analetaga hela.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu anafanyaje?
Analeta hela.
Mwambie jirani,
Jirani.
Jirani.
hiyo roho ya ubahili
Hiyo roho ya
Hiyo roho ya ubahili leo
leo lazima iondoke.
leo lazima iondoke.
lazima iondoke.
Somo letu ni nguvu ya sadaka.
Amen.
Sadaka ni nini?
Amen.
Kuna mtu anatoa sadaka huku hajui sadaka ni nini. Ukimwambia malimbuko haelewi, ukimwambia sacrifice haelewi, ukimwambia thanksgiving haelewi, ukimwambia tithes haelewi, yaani haelewi, ila anatoaga sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, mwambie sadaka ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa mbele za Bwana.
Jirani, sadaka ni kitu chochote chenye thamani kinachotolewa mbele za Bwana.
Kinachotolewa mbele za Bwana. Amen.
Ameelewa?
Amen.
Ameelewa?
Ndio.
Na watu wanajuaga sadaka ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Wanajuaga sadaka ni?
Ni fedha.
Fedha.
Mimi nimeokokea huko mkoani. Mkoani wanaletaga kuku, wanaletaga mayai, wanaletaga ndizi, unakuta mikungu ya ndizi, unakuta mwingine ameleta kidumu cha mafuta, mwingine ameleta sio kitu gani, yaani hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mpunguzage interaction wakati wa mahubiri.
Sadaka ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa mbele za.
Mbele za Bwana.
Usianze kuchukua kuku ambaye ana kideri ndio ukamletage madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshamuona mgonjwa sio ana mafua, sijui unamwona huyu karibia anakufa, ndio unambebelea sasa, ndio huko kumleta madhabahuni, namtolea Bwana kwa nani alichonipa yeye namtolea. Mwambie jirani yako ni kitu cha thamani, cha gharama.
Ni kitu cha thamani, cha gharama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukaanza Wakristo sisi tuna tabia. Mtu anakuja anajua kabisa anakuja kanisani lakini haandai sadaka. Na kuna watu wanaazimaga sadaka kanisani. Alo, una buku hapo, una 500 hapo, una chenji 2000 hapo. Yuko wapi?
Kanisani.
Kanisani. Afu oh, Bwana nibariki, oh Mungu fungua milango. Milango ya wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umetoka nyumbani mpaka unafika ibadani, unajua kabisa hapa ni ibada. Na Biblia inasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono huna pesa, wewe hujalima, hauna ndizi pale kwenu, hauna kuku, hauna mayai, hauwezi kuleta sukari, hauwezi kuleta chochote.
Mitupu.
Lakini unakuta mtu anakuja hivi hivi, au anafika hapo, akifika hapo sasa wakati wa sadaka utamwona anaanza kujisearch. Alafu anamwambia, "Wewe una 500 hapo, una jelo hapo, nipe nitoe sadaka. Una buku hapo, nitakurudishia buku." Mwambie jirani yako sadaka haiazimwagi.
Sadaka haiazimwi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama huna wewe kaa kule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sadaka ni kitu chochote ambacho unaweza kumtolea Mungu, aidha kwa kumshukuru, kwa kumwabudu, kwa kumtukuza, chenye thamani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Chenye thamani.
Thamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikupe sifa za sadaka kabla sijakwambia aina za sadaka.
Amen.
Sifa
Za sadaka.
za yaani sadaka ambayo wewe leo ukitoka hapa unajikagua, kila ukitaka kuja kutoa unatakiwa ujikague kwenye hizi sifa.
Sadaka.
Ukiona kwenye hizi sifa hazipo kwenye hiyo sadaka unayotaka kuja kutoa, kaa na hiyo sadaka, kanywe juisi unywe.
Amen.
Na kitu kingine nikwambie, Mungu sio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Mungu sio maskini.
Amen. Mungu sio maskini.
Kuna watu wanafikiriaga Mungu ni mtu wa omba omba, Mungu ni maskini, yani Mungu ni muhitaji hitaji hivi. Ila vyote ulivyo navyo ni yeye amekupa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Fedha, mali, dhahabu, vyote ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Unajua sisi tulivyo kwenye sadaka ni kama umemnunulia mtoto chips, alafu unamwambia hebu naomba kula kidogo. Sasa sitaki. Chips umemnunulia wewe. Ndicho tunachofanyaga kwenye sadaka. Umemnunulia mtoto pipi, alafu unamwambia naomba pipi. Anasema sitaki. Hataki kukupa. Amesahau kwamba ile pipi wewe ndio umefanyaje?
Umemnunulia.
Umemnunulia. Ndivyo tunavyofanya kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sifa za sadaka. Mwambie jirani yako sadaka lazima iwe kamili.
Sadaka lazima iwe kamili.
Kamili.
Wale mnaotoaga visadaka, mtu anakuja na kihela kakikunja. Haleluya.
Amen.
Kihela kimechakaa, alafu anakikunjilizia hivi. Haleluya. Yaani mwingine anakuja na hela imechanika kabisa, anaenda kutoa sadaka. Hivi unafikiri Mungu ni mtu wa aina gani wewe?
Amen.
Mpaka ukachukua kihela. Au mwingine akitaka kuja anauza hivi ile chenji ya kwenye mboga ile unayo? Ile 500, 700, hiyo hiyo. Naomba ndo anakuja kutoa. Yaani Mungu anamtolea chenji. Can you imagine? Mwambie jirani, hivi Kornelio
Jirani.
Hivi Kornelio
angekuwa anatoaga chenji chenji,
angekuwa anatoa
Angekuwa na
Mungu angemkumbuka?
chenji, Mungu angemkumbuka?
hapana.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Usifanye mchezo Mungu akasema sala zako na sadaka zako yaani when it's come kwamba Mungu amesema sadaka zimefika, usifanye masiala na Mungu akaweka hicho kipimo za sadaka kufika mbele zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani sio kawaida kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani, sadaka lazima ziwe kamili.
Jirani, sadaka lazima ziwe kamili.
Fungua kitabu cha Walawi. Walawi 1:3. Mambo ya Walawi. Haleluya. Msomaji. Asante Yesu.
Msomaji tafadhali. 3:1.
Amen.
Unaweza kwenda haraka haraka.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Na matoleo yake kwamba ni sadaka za amani, kwamba asongeza katika ng'ombe mume au mke, atamtoa huyo aliye kamilifu mbele ya Bwana.
Atamtoa huyo aliye mbele za nani?
Kamilifu ya Bwana.
Mbele za Bwana.
Mwambie jirani, sifa ya sadaka ni kutoa kamili.
Jirani, sifa ya sadaka ni kutoa kamili.
Ni kutoa kamili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu moja nilienda nikakuta mtu ametoa 10,000.
Amen.
Yaani watu wametoa, yeye alikuwa na 10,000. Kwa hiyo kutoa 10,000 akaona hapana. Akasubiri kwanza watu watoe, alafu kafika pale katoa 10,000, akachukua 5,000, akachukua 2,000, akachukua 2,000. Akaondoka. Wewe umeelewa? Kwenye kikapu cha nini?
Sadaka.
Mbele. Lengo lake ni kutoa buku. Katafuta chenji kakosa, kasema isiwe tabu. Ngoja nikifika pale. Kasubiri watu wametoa buku buku 5,000, hafika pale katoa 10,000, kachomoa 5,000, kachomoa 2,000, kachomoa 2,000. Kaweka mfukoni kaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ngapi unaomba chenji kwa ajili ya sadaka?
Mara nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umeshamwekea Mungu ni wa buku.
Amen.
Yaani kuna mtu hawezi kutoa zaidi ya buku. Yaani ni dhambi. Buku.
Tuponye.
Atoe buku 5, buku 10 anaweza kupata na homa. Buku 10 umetoa sadaka? Haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani, sadaka inatakiwa iwe kamili.
Jirani,
Sadaka inatakiwa iwe
sadaka inatakiwa iwe.
Lakini pia sadaka inatakiwa iwe bora na ya kupendeza mbele za Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie jirani,
jirani.
Jirani,
sadaka inatakiwa kuwa bora
Sadaka inatakiwa kuwa bora
sadaka inatakiwa kuwa
na ya kupendeza mbele za Bwana.
na ya kupendeza mbele za Bwana.
Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 8. Chap chap msomaji. Mwanzo 8.
Mwanzo 8.
Mwanzo 8:20.
Amen. Tasoma katika jina la Yesu.
20, 21.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Amen.
Biblia inasema Nuhu akamtolea Bwana vilivyo.
No, no.
Vilivyo.
No, no.
Bwana Yesu asimwambie tunatakiwa kutoa vilivyo vinono, vilivyo visafi, visivyo na mawaa, sio vilivyokonda, sio vilivyo vidhaifu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Nuhu alichagua yule ng'ombe ambaye anajua huyu nikienda kumpeleka sokoni nitamuuza hata milioni 7.
Amen.
Huyu kondoo alivyonona nikienda kumpeleka kule nitauza hata 500,000.
Amen.
Ndio alimchukua akaenda kutoa kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Hakuchukua ng'ombe mgonjwa wala mwenye matege wala ng'ombe mwenye mgonjwa mgonjwa sijui wala aliyekonda. Alichukua kilicho bora. Mwambie jirani,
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 sifa ya sadaka lazima iwe bora.
sifa ya sadaka lazima iwe bora.
Sasa ubora hapa tunasemaje? Chochote kilicho kwenye mfuko wako kilicho kikubwa, kizuri, kinono, ndio unatakiwa kumtolea nani?
Bwana.
Ndio ubora tunaosemea.
Amen.
Una 10,000, una 1,000.
Amen.
Eti unachukua 1,000 unaenda kumtolea nani?
Bwana.
Alafu 10,000 unaibakisha. Hapo umetoa kilicho bora?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Umetoa kilicho bora?
Hapana.
Hapana.
Kuna mtu siku moja alikuja hapa tukawa tunaabudu naye. Alikuja tu jioni kwenye maombi ya jioni. Alikuwa na 10,000 alafu akawa na 1,000. Lakini alikuwa na maisha magumu, yani anapita kwenye nyakati ngumu. Hana kazi, hana pa kuishi, hana chochote.
Akiwa amekaa tunasema sasa tumemaliza ibada, sadaka. Sauti ikawa inamwambia, wewe sio katoa ile 10,000, utakula nini? Utaishije? Sasa ukitoa hela yenyewe ulionayo ndio hiyo hiyo, itakuwaje? Wewe toa hiyo buku. Lakini sauti nyingine ya Roho Mtakatifu ya upole inamwambia toa hii 10,000 maana nataka kukubariki.
Amen.
Akapambana na ile sauti vibaya mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, roho pepo la kutokutoa
Jirani, pepo la kutokutoa
Pepo la kutokutoa linaongea
linaongeaga vibaya mno.
linaongeaga vibaya mno.
vibaya mno.
Yaani linakusemesha mpaka mwenyewe unasema eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo amekaa hapa, sisi tunatoa sadaka, yeye bado anajadiliana sasa nitoe 10,000. Sasa itaishije? Sasa maisha yatakuwaje? Biblia inasema msijisumbukie kwa jambo lolote, wala mtakula nini, mtavaa nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyekupa 10,000 ni nani?
Ni Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ashukuriwe Mungu. Akasema ngoja nitoe hii 10,000, lakini alikuja kutoa akiwa na maumivu kwamba yani basi kama nitaenda kulala njaa basi. Akaja akatoa 10,000, tukamaliza ibada akaondoka. Wakati akiwa anashuka hizo ngazi akaona message kwenye simu yake. Mwambie jirani yako message ya imethibitishwa.
Message ya Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako message ya imethibitishwa.
Message iliyothibitishwa.
Mtu kamuingizia 150,000.
Amen.
Afu amfahamu.
Amen.
Akasema huyu nani kanitumia 150,000 jamani? Yaani jinsi nilivyo na njaa mimi 150,000 saa hizi.
Amen. Amen.
Kidogo anapokea simu. Mtu anampigia anambia, umeiona hiyo hela? Ulikuwa unanidai, sitaki tudaiane tena.
Amen.
Nimekulipa hela yako. Akakata simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichofanya yule mtu akatuma ile pesa sio kwamba yule mtu anajua kudai, ni ile nguvu ya sadaka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya nini?
Ya sadaka.
Haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako, jirani, ungelikuwa wewe, kwa jinsi ninavyokujua, ungeweza kutoa 10,000 ukaacha 1,000?
Jirani, ungelikuwa kwa jinsi na
Yaani mwangalie na usomwambie ninakujua we Shirima, nakujua Mangi, nakujua we Mwakitobe, sijui Mwakinani, nakujua. Sasa ninapokujua wewe, je, ungeweza kutoa 10,000 ukaacha 1,000? Haleluya.
Amen.
Kuna mtu tu ukianza kumwongelea masuala ya hela na haraka anakuwa nayo.
Amen.
Nasikia na haraka na appointment, yani kuna mtu ananisubiri, yani na haraka inapatikana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sifa nyingine ya sadaka, sadaka lazima iwe halali.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka lazima iwe halali.
Halali.
Haleluya. Usiende umezulumu unakuja kutoa sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende umeiba huko unakuja kutoa sadaka. Usiende umechinja mtu huko unakuja kutoa sadaka. Sasa mtu mmoja ataniuliza, wale majambazi wanaotoa sadaka inakuwaje? Mtu kaenda kaua afu anakuja kutoa sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wangejuaga wangeenda tu wange celebrate huko. Kwa sababu hata akitoa haina maana mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Usije kutoa sadaka yenye machozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukitoa sadaka yenye machozi haina maana. We kunywa soda. Haleluya.
Amen.
Kunywa soda tu furahi. Chukua chipsi kula, tulia pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sifa nyingine ya nne, sadaka lazima itolewe bila kulazimishwa.
Amen.
Tunamtolea Mungu kwa moyo wa kupenda. Sio mpaka umlazimishe mtu toa, toa, toa. Wewe unajua unatakiwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tunajua kwamba hatujui kwamba kuna washirika watoe mafungu ya 10, tunajua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajua.
Amen.
Yaani unakuta tu ni mtu ni mshirika lakini hatoi fungu la 10.
Amen.
Kwenye matoleo yote ya kanisa hatoi. Na ni mshirika.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kukufuata tukakwambia wewe Mwakipesile kwa nini hutoi zaka? Haleluya.
Amen.
Tunakuacha ili uendelee kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuacha ili umaskini ukuzoee, uwe na harufu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna sometimes unamwangalia mtu sasa huyu ni mshirika au ni nani? Mbona sielewi? Sehemu ambako unakula chakula.
Cha kiroho, si lazima utatoa zaka.
Amen.
Lakini mtu anakuja, anasali, anaondoka. Anakuja, toa mafungu ya 10, hatoi. Toa partnership, hatoi. Toa sio sadaka sio ya ukarabati, hatoi. Sijui kuna mchango sio kitu gani, hatoi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unahisi kama sisi wachungaji hatujui.
Amen.
Tunajua.
Amen.
Lakini hatuwezi kukulazimisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe inawezekana kile kitabu cha Malaki wewe hujawahi kukisoma.
Amen.
Vile Mungu anaposema leteni zaka kamili, wewe hujawahi kukisoma kile kitabu, labda ukijui kama kipo kwenye Biblia.
Amen.
So siku utakapokuja kukisoma unaweza ukaanza kufanyaje? Kutoa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ambalo tulikuwa tunasali tumeokokea pale. Mchungaji alikuwa anaombea sana watu wanabarikiwa sana, magari yakaanza kuja pale na sisi tukapata magari. Yaani magari yakaanza kwa, yaani washiriki wanapaki magari hapo. Mchungaji anatembea kwa baiskeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji kwake hana chakula, lakini kuna mshirika anakula, anasaza na vingine viko kwenye friji. Na mbinguni anaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikukuu, sio Pasaka, Krismasi, hakuna mtu anajali kwamba hivi kwa mchungaji kuna kuku, mchungaji kuna mchele. Wao wako busy na watoto wao. Umechinja wewe, kuchinja wewe jogoo. Yaani hakikisha umemkamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja tulikuwa tunaongea na Mwabulambo akasema, mimi kanisani kwangu wazee wa kanisa ndio wanashughulika mimi nakula nini.
Amen.
Sijui unaelewa?
Amen.
Sasa sijui kama ungesali kwenye hilo kanisa kama ungekaa.
Amen.
Yaani nakupigia tu picha kama ungedumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mimi sishughulikaji kwamba eti kuna chakula, kuna mboga, sio. Wazee wa kanisa, viongozi wazee wa kanisa wao ndo wana hakiki kuhakikisha leo Jumapili kwa mchungaji kuna mchele, kwa mchungaji kuna sukari, kwa mchungaji kuna mboga, kwa mchungaji kila kitu kimekaa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani.
Jirani,
Wewe kujiuliza mchungaji anakulaga nini?
ushawahi kujiuliza?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu sasa nikwambie, mwambie jirani yako good news.
Good news.
Mungu ana namna ya kulishaga watumishi wake.
Amen.
Hivi unafahamu? Yaani Mungu anaweza akatumia hata mtu wa mataifa akakuletea vitu. Hivi unaelewa? Unaelewa?
Amen.
Watu wanasherehekea pale sikukuu, lakini mchungaji anahubiri, anaombea watu, wanabarikiwa. Akitoka pale mchungaji ana mawazo, hivi naenda kula nini? Siku moja tukiwa tumetoka kwenye ibada, tunaongozana. Mimi mchungaji alikuwa rafiki yangu sana. Tunaongozana, nikamwambia mchungaji, vipi sikukuu tunafanyaje? Akasema, mwanangu, naongea na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Hapa nilipo sina hata shilingi 100, na huko nyumbani kuna wageni wengi na sijui nakula nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisikia kuumia, nilisikia roho inanifanyaje sijui, yaani nilijisikia vibaya. Nikaingia mfukoni, nilikuwa na 30,000, nikamwambia mchungaji, hii hapa nitakurudishia. Nikamwambia mchungaji, usijali, yaani sitaki unirudishie.
Amen.
Mchungaji wetu alikuwa na tabia, ukipeleka chochote akwambia piga magoti mwanangu, unapiga magoti anakuombea. Yaani hata upeleke chumvi, piga magoti mwanangu, anakuombea. Akasema tuko njiani, akasema mwanangu, akaniwekea mkono, akasema mwanangu, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa mchungaji kulikuwa na wageni wengi, yaani ni nyumba ambayo ina wageni 24/7 wamejaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mtu mmoja alimkopesha mchungaji hela, yaani alimdai mpaka akaanza kuambia na washirika kanisani, mchungaji kanikopa hela nirudishie. Yaani mchungaji huyu si kama kaokoka. Sasa kwa nini anirudishie hela yangu jamani, wachungaji wengine? Yaani anamsema mchungaji wake. Unaelewa? Unaelewa? Yaani wewe umemkopesha mchungaji wako hela na huko kumdai, mchungaji ile hela, mchungaji. Yaani huyo dada alimdai mpaka akaenda kuambia na washirika wengine kanisani, mwenzenu namdai mchungaji, afu hajanirudishia hela mpaka leo. Mimi niliposikia niliumia. Yaani nilijisikia kuumia. Nasema shilingi ngapi kwani? 80,000. Nikamwambia wewe 80,000 ya kumdai mchungaji 80,000. Sisi mchungaji wetu hata Usiku mchungaji alikuwa anafunga shati akiwa njiani, yaani tunaenda kumwamsha, sijui anaumwa uchungu, unaenda kumwamsha, sijui huko kuna nini, unaenda kumwamsha, anafunga shati akiwa njiani. Mchungaji wetu sisi yule ni baba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni baba. Watu wakiwa na uchungu wanaenda kwa mchungaji, mchungaji, mimi naumwa uchungu, anaweka mkono. Yaani pale sijui nikuelezee vipi. Alafu mtu kampa mchungaji elfu ngapi?
80.
Anamdai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sadaka inatakiwa kutolewa kwa roho ya kupenda. Sifa nyingine, sadaka inatakiwa kuandaliwa vema. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inatakiwa kufanyaje?
Kuandaliwa vyema.
Mwambie jirani, jirani, ukitoka nyumbani, ukitoka nyumbani, hakikisha unaandaa sadaka yako.
Jirani, ukitoa nyumbani, ukitoka nyumbani, hakikisha unaandaa sadaka yako.
Ni aibu kuja kujisachi kanisani.
Ni aibu kuja kujisearch kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wazazi hawapagi watoto sadaka. Yeye anatoa, watoto hawapi. Huyu mtoto akija kuwa na ubahili, hiyo roho ya ubahili unaiondoa vipi? Kwa sababu hata wewe mwenyewe hujawahi kumpa huyu mtoto sadaka akatoa. Unaiondoa vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Andaa sadaka. Kwani wewe ukija kanisani hujui kama unakuja kanisani?
Amen.
Kwani unafika hapa kanisani wakati wa sadaka ndio unaanza kujisachi? Unaanza kunong'ona, haya naomba change. Wewe una buku hapo. Kwani ulikuwa hujui kama unakuja kanisani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema, mwambie jirani yako, jirani, nondo za leo,
Jirani, nondo za leo,
Nondo za leo
whether unakubali
huenda
weza
au haukubali.
unakubali au haukubali.
au Amen.
Unapotoka nyumbani unajua kama mimi naenda kanisani, na Biblia inasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Unakujaje kanisani otherwise kama hauna kabisa? Mtu anakwambia mimi siwezi kutoa hiyo hela nyingi, lakini nyumbani kwake anakisha anakula, watoto wake wanaenda shule, nyumbani chakula kikauki, ila kutoa kwa Bwana yeye kwake sio muhimu, sio muhimu. Alafu hiyo kazi amepewa na huyo Bwana. Hivi unaelewa hiyo sayansi? Unaielewa? Yaani hiyo fedha umepewa na huyo Mungu, alafu wewe hutaki kutoa shukrani kwa nani? Kwa Mungu. Tunapotoa sadaka ni kuonyesha shukrani, sio kwamba Mungu anahitaji hizo fedha. Yeye ni tajiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiandae nyumbani, ukija hapa una sadaka yako umeshaiweka fungu la kumi liandae. Sio unafika hapa ndio vikao vya rohoni vinaanza, shetani anaanza kusemesha utoe fungu la kumi usitoe. Hivi utoe nitoe nisitoe? Hivi nitoe, ila nyingi aisee, nyingi. 300,000. Wewe siwezi wewe. Wewe 400,000 wewe, nyingi wewe. Natoa nusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani,
Jirani,
usije ukajaribu kutoa zaka nusu.
Usije ukajaribu kutoa zaka.
usije ukajaribu kutoa zaka nusu,
Bora usitoe kabisa.
bora usitoe kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifa nyingine, sadaka lazima itolewe kwa unyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani, sifa nyingine ya sadaka lazima itolewe kwa unyenyekevu.
Jirani, sifa nyingine ya sadaka lazima itolewe kwa unyenyekevu. Amen.
Kuna mtu akija kutoa sadaka utaelewa leo anatoa 10,000. Anashika ile 10,000 namna hii. Namtolea Bwana kwa furaha. 10,000 hiyo kashika au 5,000. Namrudishia. Anaiweka namna hii, namna hii. Ili wote mjue leo Mwakipesile katoa 10,000. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema unapotoa sadaka hata mkono wako huu mwingine usijue kama wewe unatoa kiasi gani.
Amen.
Lakini wewe unatoa. Tena mwingine fungu la kumi ndo anakuja kuombea naomba bahasha. Na kiongozi, naomba na bahasha. Ndo anatoa hela zake anaanza kuzihesabu chwa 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 chwa. Kwani nyumbani ulishindwa kupanga hizo hela vizuri?
Amen.
Ukaja kuzipangia hapa.
Amen.
Why here? Hizo mbwembwe ni za nini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo mbwembwe ni za nini? Zikusaidie nini? Zikufikishe wapi? Zikutoe wapi?
Amen. Amen.
Unajua fungu langu ya kumi ni 200,000, hesabu pesa zako kule, ukifika